Karibu katika sehemu ya 10 ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Jitu. Riwaya hii imeandikwa na mtunzi Bahati Mwamba ambaye anapatikana kwa nambari za simu 0658564341. Simulizi Club unaweza ukatupata kupitia nambari 0743217523. Katika mitandao ya kijamii pia tunapatikana kwa jina hilo la Simulizi Club kote, iwe YouTube, Instagram, Facebook, andika Simulizi Club utatupata vizuri kabisa. Hii sauti unayoisikia ni ya Pasco Tuliano, inapatikana kupitia nambari za simu 0757567253. Jabali alikuwaje kiasi ukahisi si yule uliyemwacha mdogo? Gato aliuliza kwa mara nyingine. Jabal alikuwa binadamu mwenye urefu wa kutisha, mwili mkubwa kiasi kwamba hata nguo za kawaida hazikumtosha. Alikuwa anajibana hivyo hivyo na mara zote ziliishia kupasuka zikiwa mwilini mwake. Jabali alikuwa bado akiishi na yule bibi ambaye binafsi nilimshangaa kwa namna alivyokuwa jasiri wa kuishi na kiumbe wa ajabu namna ile. Lakini baadaye nikaelewa ni kwa sababu bibi yule hakuwa amezaa katika maisha yake na alitamani kupata mtoto wa kumlea, na alipompata Jabali ikawa ni faraja sana kwake. Lin alinyamaza kidogo kisha akaendelea kusimulia. Maisha yangu mapya yakaendelea nikiwa na Jabal na mama yetu mpya, lakini nikagundua tatizo la Jabal. Alikuwa anapenda kula kuliko kawaida na ikatulazimu kuwa na akiba ya chakula kingi kila siku, na changamoto ikawa ni pesa. Hapo ikanilazimu kuwa kahaba na malaya wa mtandaoni. Ukinihitaji na kuja kwako kwa makubaliano. Haikunipa shida kwa sababu nilishazoea tangu nikiwa kwenye dangulo la anti maisha. Kwangu kulala na wanaume zaidi ya watatu ilikuwa ni kawaida kabisa, na wakati mwingine hata wanaume 7 hadi 10, na sikuona shida. Uliwezaje kufanya hivyo? Yaani uliweza kuhimili nguvu za wanaume hao wote? Gato aliuliza kwa mshangao. Lini akaishia kutabasamu tu na kisha akamjibu. Wakati nipo kwenye danguro nilifundishwa jambo ambalo pengine wanawake wengine hawalijui. Wanaume ni dhaifu sana linapokuja swala la mapenzi. Wanaume wengi huwa ni waoga na wenye wasiwasi wanapokutana na mwanamke kwa mara ya kwanza, tena mwanamke ambaye hajamtongoza bali kamuita na kwenda kubanjuka naye kwa malipo. Mwanaume wa aina hiyo tulifundishwa kumbabaisha ili asikuumize. Tulifundishwa kuwa wakali na wenye kuharakisha sana. Hiyo inamuondolea kujiamini na anajikuta ni mwenye papara. Akiingia maungoni mwako hamalizi sekunde hata 5. Wengine hata kuingia huwa hawaingii, wanaishia nje, na mimi navaa na kuondoka zangu. Hao labda anakuwa na upungufu wa nguvu za kiume bwana, sio kawaida. Gato alipinga swala hilo. Hapana, huwa ni uoga na wasiwasi. Wakati wote unamwongelesha ili akili yake isitulie. Hofu inamjaa na misuli inashindwa kufanya kazi vyema, anaishia kulala doro. Lini alimalizia huku akicheka, kisha akaendelea. Kwenye harakati za kufanya biashara hiyo ya kuuza mwili wangu, nikakutana tena na Salum, na alikuwa akanisahau. Akanichukua na kunipeleka kwenye genge lake, na kwa mara nyingine wakanibaka walivyotaka. Mgwaza, walikubaka au walifanya kulingana na makubaliano? Walinibaka. Nilikubaliana na Salum pekee, lakini nikakuta wapo watano na wote walifanya kuridhika. Kwa mara nyingine wakaniingilia kinyume na maumbile. Hapo ndipo chuki yangu dhidi yao ikaongezeka na wakaingia kwenye kitabu changu rasmi, lakini nisingeliweza kufanikisha nikiwa peke yangu. Nyumbani nikakumbuka yupo mwanaume, mwanaume wa shoka Jabali, mwanaume ambaye aliishi kwa msongo wa mawazo makubwa kwa sababu ya kutengwa na jamii. Hakuwa na rafiki sehemu yoyote, rafiki yake ni mimi pekee. Kila sehemu alimuita jitu na si mtu. Nikamshirikisha jambo langu, naye akawa na ari ya kulipa kisasi kwa kufilisiwa mama yake. Licha ya kumshirikisha mdogo wangu, lakini ilinilazimu kupitia sehemu kadhaa za kujifunza mapigano ili niwe tayari kwa lolote. Pia nikafanikiwa kupata bastola ya magendo.
Mimi na mdogo wangu tukaanza kazi rasmi kwa kila aliyewahi kutuumiza. Sasa kwa nini umeniambia yote haya? Gato aliuliza. Kwa sababu nataka dunia ijue mateso niliyopitia na ijue mateso aliyopitia mama yangu, lakini kikubwa ni mtese kiakili Ombeni Majaliwa, baba yangu mzazi. Ombeni? Ombeni huyu tajiri wa Manzese, tajiri mwenye heshima nje na ndani ya serikali? Ndiyo, huyo ndiye ninayemkusudia, Lini alijibu huku akiinuka. Mimi na wewe tunaweza tusionane tena, lakini nadhani hutaweza kuniangusha. Utaandika yote kwenye tovuti yako. Hakikisha jina langu Anusiata linaambatana na jina Lini Mtamu au Lini Malaya. Sasa embu kwanza subiri, kwa nini unaniaga? Kwa sababu sijui kesho yangu itakuwaje. Nimeanzisha vita na itakuwa vita ya mimi na wao, na vita haichagui wa kuchukua. Yaweza kuwa mimi au niliyemkusudia. Mmoja lazima ashinde. Lini alijibu hayo, kisha akapiga hatua na kufikia mlango. Akauvuta na kutoka nje na kutokomea, na huo ndio ukawa mwisho wa Chazi Gato kuonana na Anusiata aka Lini Malaya. Aise, mbona kama dai nataka kuwa sehemu ya hatari? Sergeant Boneka aliwaza huku akiwa makini kuendesha gari yake. Hiyo ni baada ya kuitwa kwenye tukio maeneo ya Kinondoni, sehemu ambayo kulisemekana ni nyumbani kwa mwanamke aliyeitwa Anti Maisha. Huyo mjinga amewezaje kufikia sehemu hiyo kabla ya jeshi kufika? Alizidi kujiuliza huku gari lake likiwa na kasi kubwa barabarani. Dakika 20 zilitosha kumfikisha nyumbani kwa Anti Maisha. Alikuta kundi la kwanza la maofisa wa jeshi la polisi walikuwa wameshawasili eneo lile. Watu wangapi wameuawa? Alimuuliza mmoja wa maofisa aliyowakuta. Watu 6 na wote ni wanaume. Kuna shuhuda yeyote mliyofanikiwa kumkuta? Yupo kijana mmoja tumemkuta kwenye chumba cha mwisho kule akiwa amejificha uvunguni mwa kitanda. Mmeshajua ni kwa nini wamewaua wanaume pekee na walikuwa hapa wanafanya nini? Majirani wanasema hili ni danguro na bila shaka hawa ni wanaume ambao walikuwa hapa kupata huduma. Danguro? Ndiyo mkuu, kuna danguro na inasemekana lipo hapa muda mrefu sana. Wapo wapi hao wanawake? Hatujakuta hata mmoja, inawezekana walifanikiwa kukimbia. Sawa, endeleeni na kazi, Boneka alisema huku akipiga hatua kuelekea ilikokuwa imelazwa miili ya wanaume 6. Alifunua mmoja baada ya mwingine na alichokiona ni cha kutisha na kusikitisha. Watu waliuawa kwa kuvunjwa vunjwa na kupasuliwa vichwa vyao. Haijatumika risasi, lakini vichwa vimepasuliwa. Inawezekana ni mtu gani anayefanya haya yote? Anatumia nini kufanya hivi? Boneka alijiuliza huku akikumbuka namna ambavyo aliwaona maofisa wawili na mahabusu wao walivyouawa, nao walipasuliwa na kuvunjwa kwa namna ya kutisha sana. Huyu anayevunja wenzao lengo lake lilikuwa ni kumtafuta nani? Naye anawaua ndugu wa Ombeni au? Je, hapa kwa anti aliwafuata hawa wanaume au alimfuata anti na alipokosa akaamua kuwaua hawa vijeba? Na ana uhusiano na yule anayetumia kisu kufanya mauaji? Au ni huyo huyo mmoja? Ni kundi la watu au vipi? Sergeant Boneka alijiuliza maswali mengi pasipo na majibu, lakini alihisi ni kesi moja inayozunguka kitofauti. Nahitaji kuongea na huyo jamaa aliyepona, lakini sio hapa. Nipelekeni makao makuu. Sergeant Boneka alimwagiza mmoja wa maofisa, kisha yeye akapanda gari na kuondoka. Majira ya saa 12 jioni yalimkuta Sergeant Boneka akiwa kwenye chumba cha mahojiano akiwa na mtu aliyekutwa eneo la tukio. Kwanza alimtazama kwa zaidi ya dakika 3 pasipo kumsemesha, kisha akatabasamu kiuvivu na kuanza mjadala. Unaitwa nani? Boneka aliuliza. Joji Poji. Jamaa huyo alijibu. Hiyo Poji si ni tangazo hilo? Hapana, ni jina la baba yangu. Baba alikuwa anaitwa Poji. Ah, sawa Joji Poji. Una umri gani? Miaka 29. Umeoa? Maisha magumu blaza. Umeoa? Hapana. Unafanya kazi gani pale kwa Anti Maisha? Pale.
Ulienda kuiba? Hapana. Ulifuata nini? Nilienda kuvuta bangi. Hapana blaza, bangi sivuti kabisa na wala sijawahi kuiga. Ulifuata nini sasa? Nilifuata mwanamke. Pale ni kwa anti Maisha. Ulimfuata anti? Hapana. Mwanae? Mfanyakazi wake? Hapana. Ulimfuata mwanamke yupi? Nilienda kununua blaza. Anti Maisha huwa anawauza? Sijui, lakini huwa naenda kulipia huduma ya kulala na mwanamke. Huwa unalipia kiasi gani? Huwa nalipia 10,000 kwa mshindo mmoja. Kama unaweza kupata 10,000, unashindwa vipi kuoa na hiyo 10,000 ukampa mkeo? We acha tu blaza, ndoa mitihani. Mitihani gani unaijua na hujawahi kuoa? Naogopa tu blaza. Boneka alijikuta akicheka kwa jibu la Joji. Joji naye alicheka. Okay, ni kitu gani kilikufanya ujifiche chini ya uvungu? Sababu ni jitu kaka. Jamaa alijibu huku akianza kubadilika usoni. Alionyesha wasiwasi, kitendo kilichofanya Boneka naye amakinike, huku kumbukumbu zake zikirejea kwenye kijiwe cha kahawa. Unaposema jitu unamaanisha nini? Namaanisha kwamba aliyenifanya niingie uvunguni ni lile jitu. Kwa hiyo hakukuwa mtu bali ni jitu. Blaza, lile halikuwa na sifa ya mtu, lile ni jidude la ajabu sana. Ehe, yupoje huyo mtu? Blaza, yule sio mtu bali jitu nimesema. Kivipi? Yaani blaza, lile dubwana lina urefu kuliko pengine binadamu yeyote hapa duniani. Limejaa nyama kila sehemu ya mwili wake. Yaani lina bonge ya mkono. Kiganja chake kina uwezo wa kufumbata mpira wa miguu na ukakaa bila tatizo. Lina pua kubwa kiasi kwamba likipumua ukiwa karibu unaweza kusukuma na pumzi yake. Sifa zote hizi, lakini lina kichwa kidogo kama monjo, lakini macho makubwa yanayozunguka kama goroli. Da blaza, ni wewe acha tu, lile ni jitu kaka. Aise, sasa mbona unatetemeka? Yaani naona kama lipo hapa mlangoni ninavyoendelea kuongea hivi. Nilishuhudia likimvunja jamaa uti wa mgongo kwa kumpigiza kwenye goti lake. Kwanza lilimkamata, likamuinua juu karibu na uso wake, likamtazama kwa sekunde kadhaa hivi, likazungusha macho yake yaliyokuwa yakitoka machozi. Yaani likikutazama sana linalia, na ukifurukuta tu linakuvunja. Kaka, usiombe ukutane nalo. George aliongea huku akijisahau kama aliyekuwa mbele yake ni ofisa wa polisi. Kwa hiyo unanitisha au? Boneka alimuuliza huku akimtazama usoni. Sikutishi blaza, ila ile dubwana huliwezi, lina miguvu ya ajabu balaa. Kwa hiyo unanionaje wewe? Mchovu sana, siwezi kupambana, sio? Si hivyo, tatizo jitu kaka, lile ni jitu nakwambia. Sasa unahisi ni kwa nini liliua wanaume pekee? Halipendi kelele. Nilishuhudia likikamata baadhi na kuwaacha, lakini ilikuwa ukifurukuta tu ni lazima likuvunje. Aha, kwa hiyo wote waliouawa pale ni wanunuzi kama wewe. Unaniuliza tena? Hilo ni jibu blaza. Ni mara ngapi huwa unakwenda pale kununua hao wanawake? Mara nyingi sana huwa naenda. Umewahi kuona biashara tofauti na uliokuwa ukiifuata? Pale uzunguni kaka, kila kitu unapata. Unamaanisha nini? Namaanisha ukitaka bange, ukitaka unga, wanawake, yani tulikuwa tunapaita New York ya bongo yani. Wewe ulijuaje kunauzwa unga wakati hutumii? Mateja tunaishi nao kaka. Wao wanachofuata pale ni dawa na bange. Sisi timamu tunafuata malaya. Malaya? Ukiambiwa malaya ni wewe utakataa? Sio rahisi mimi kuwa malaya. Unapoenda kununua hao malaya huwa unarudia kwa yule wa kila siku? Hapana, pale wapo wengi, huwezi kurudia bwana. Ukipiga hesabu unahisi umepitia wangapi? Kwa pale kama 30 hivi. Sasa kwa nini mwanamke anaitwa malaya? Ni kwa sababu anatembea na wanaume wengi. Na wewe unayetembea na wanawake wengi tukuitaje? Mhuni, mimi mhuni. Mhuni si mtu mwenye matendo ya hovyo kama kuvuta bangi, kulawiti wenzie, mbishi, mbabe, yani sifa zote ziwe zake kwa wakati mmoja.
Usigune. Wewe ni malaya tu kama walivyo hao wanawake. Da. Joe alibaki akishangaa bila sababu. Utaendelea kukaa hapa kituoni hadi nitakapoamua vinginevyo, ila hautakaa mahabusu, Sergeant Boneka alisema huku akiinuka na kuondoka, maongezi yote yakiwa yamerekodiwa. Na hiyo ni tamati ya sehemu ya 10 ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Jitu. Tukutane katika sehemu ya 11 ambayo ndiyo tamati, kwa maana ya sehemu ya mwisho kabisa ya riwaya yetu inayokwenda kwa jina la Jitu.